Tumekuwa tunaonekana hip hop haina nguvu especially nchini kwetu, umeelewa bwana. Lakini kupitia hii tamasha nadhani pia ni moja kati ya matamasha ambayo yanazidi kukuza game ya hip hop na kuipa thamani, kuwapandisha wasanii wa hip hop kwenye mastage makubwa, au sio bwana? Hii ni round ya 4 na nimeweza kupata hii nafasi kama main act, na kwangu mimi ni fursa nzuri kwangu kuonyesha kila ambacho ninacho. Na uzuri wa hizi festival ni sio tu msanii kupata platform, bali pia kujitengenezea nafasi ya kujijua wewe ni nani, katika engo gani ya kufikisha muziki wako mbali. Hii ni pure live band, umeelewa bwana, kwamba hamna mambo ya playback, hamna mambo ya nini. Kwa ni experience nyingine nzuri sana ambayo watu wataenda kuiona. Mara nyingi wasanii tunafanya playbacks, DJ tu yuko nyuma anapiga beat tu ile ambayo ilishapigwa na producer, lakini hii time mnapoona hizi show za events za Hip Hop Asili, jua kwamba everything is pure live, umeelewa bwana. Kwa hiyo kwangu mimi I'm so happy to be part of it, na tunawaahidi tutafanya makubwa sana, na hii inaonyesha kabisa kwamba next time na next year atazidi kuongezeka msanii mwingine wa hip hop, kila msanii atazidi kutamani kupata hii nafasi, umeelewa bwana. Kwa hiyo itakuza game yetu ya wasanii wetu wa Bongo wa hip hop, na I'm happy na tutaenda kufanya makubwa. So far hakuna kiingilio, right? Yeah, ni bure kabisa, na tunakutana Bagamoyo kuanzia Ijumaa na Jumamosi. Na mimi nitafunga show rasmi Jumamosi, lakini kuanzia Ijumaa ningependa watu wote waje waweze ku experience na waweze kuona huu ukubwa hii kitu, sababu hata mimi pia nipo very excited na nategemea kuwapa burudani kubwa sana. So shout out to everybody and shout out to you kwa kuweza kufika hapa na kuwafikishia watu wote ujumbe kwamba tutakuwepo Bagamoyo kuanzia Ijumaa na Jumamosi. Kiingilio ni bure kabisa. So karibuni sana.
Tuchukue nafasi hii kwanza kuwapongeza tamasha la Hip Hop Asili kutukutanisha na masteji makubwa kama haya na kuingia kwenye show ya kufanya live performance na ni show ambayo inajumuisha elements zote za hip hop, which is inatufanya sisi tujisikie kwamba inatupa motisha kutuonyesha kwamba mziki wa hip hop wa Tanzania unazidi kusogea kwa ngazi na ngazi. So tunasema tutoe pongezi kubwa kwa Hip Hop Asili Festival kwa kuonyesha juhudi kama hizi. Yeah.
Mimi naitwa Etienne Pelosi, ni ofisa ya utamaduni na michezo katika ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania. Tangu miaka 4 sasa tunaunga mkono na Hip Hop Asili, na mwaka huu ni mwaka maalum sana kwa sababu ni mwaka ya michezo kama Dai alivyosema. Mwaka ya michezo, michezo ya Olimpiki. Basi tunaunga mkono pia kwa kusupport wanawake katika michezo. Kwa mfano tutakuwa na Vigals pia Bagamoyo, na kwa mfano pia tunafanya maonyesho sasa kwenye kuta ya ubalozi kule Ali Hassan Mwinyi Road, ni mapicha ya female boxers nzuri sana, tafadhali pite kule. Basi sisi kama ubalozi tunaona maalum sana kusupport utamaduni na michezo hasa kwa vijana na wanawake. Basi asante sana kwa Hip Hop Asili team kwa kazi yao, na tutakutana tena Bagamoyo. Asante.
Pia kuna mchezo wa skateboard ambapo kwa wale ambao watakuja Bagamoyo watashuhudia michezo hiyo ikionyeshwa. Mchezo wa skateboard tutakuwa tuna set pale kwa ajili ya skateboarding ambao tuko na ushirikiano wa Tanzania Skateboard Organization pamoja na wenzetu kutoka Ufaransa. Kwa hiyo tuna watu maalum ambao wataonyesha uzoefu wao katika mchezo wa skateboard pamoja na breaking. Karibuni sana kwa sababu hili ni tamasha la kimataifa lenye ubora kabisa.
Get in the know, come on and get.